Hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai. Tarehe 27 ya mwezi wa 10 tukutane CCC Upanga. Mi naitwa John Lisu, ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu hapa Tanzania, na nimefanya hii huduma kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Kwa hiyo nimeandaa event hii kama mlivyoambiwa, event ya kusifu na kuabudu inayoenda kwa jina la Utukufu wa Mwisho ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi wa 10 pale CCC Upanga. Kwa hiyo ninawakaribisha Watanzania wote wote. Yaani hii sio event ya kukosa, ni event ya aina yake ambao utakutana na Mungu, utaguswa maisha yako, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Event hii sio ya kukosa. Kwa hiyo wewe ambao unanisikia, mwambie mwingine, amwambie mwingine, wote safari yetu tunakutana CCC Upanga tarehe 27 ya mwezi wa 10, na asiwepo wa kukosa. Nunua tiketi yako mapema. Kama nilivyosema kwamba tiketi ni shilingi 25,000, lakini ukiinunua hiyo tiketi mapema unainunua kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ninawashukuru sana. Naomba watu wote watakaowasikia kupitia ujumbe huo waandishi wa habari ya kwamba tukutane tarehe 27 mwezi wa 10 CCC Upanga.
Kwa majina naitwa Timo Sambwe, ni event manager wa event ya John Lisu ambayo inakwenda kwa jina la Utukufu wa Mwisho. John Lisu nafikiri watu wengi tunamfahamu. John Lisu ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa miaka 30 takriban amekuwa akimtumikia Mungu na katika huduma hii ya kusifu na kuabudu, na kama ambavyo tunajua ni moja ya waanzilishi au waasisi wa mziki wa live katika nchi yetu ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Tumeanza kumshuhudia John Lisu akifanya ibada zake za live miaka mingi na akiwa akifanya vizuri kabisa kwa ubora. Na mwaka huu tena Mungu amempa neema ya kuja na kufanya event yake kubwa ambayo inakwenda kwa jina la Utukufu wa Mwisho. Event hii itafanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 pale CCC Upanga. Ndio tunategemea kuifanya, na event hii tunategemea kumuona Mungu kwa utukufu mkubwa. John Lisu amekuwa kimya kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo John Lisu anarudi sasa kwa utukufu mkubwa akiwa na anarudi kwa kishindo, na ndio maana event yetu tumeita Utukufu wa Mwisho. Kwa hiyo event hii itafanyika pale CCC Upanga tarehe 27 Oktoba na itakuwa na viingilio. Viingilio vitakuwa 25,000 kwa kawaida, lakini tutakuwa na special seat ambazo za kwenda kwa 60,000. Lakini pia hatujawasahau watoto. Watoto watapata tiketi zao kwa shilingi 10,000. Lakini kwa wewe ambaye utanunua mapema, tiketi ya 25,000 utaipata kwa shilingi 20,000 na tiketi ya 60,000 utaipata kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo unakaribishwa kununua mapema. Tiketi zinapatikana Tukio, unaandika Tukio yenye double i .co.tz, alafu unapata tiketi yako pale, na linki ya kama unataka kupata linki ya jinsi ya kupata tiketi yako itakuwepo kwenye bio ya Instagram ya John Lisu. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale na ukajipatia tiketi yako, lakini pia unaweza ukapiga simu popote ulipo Tanzania tukakupatia tiketi yako free delivery. Unaweza ukapiga simu na namba itakayokuwa inaonekana hapa chini ukaletewa tiketi yako popote ulipo Tanzania. Utaletewa tiketi yako kwa Dar es Salaam, itakufikia kwa free delivery. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba unakaribishwa ukawa mdau, wewe ambaye ni mdau wa John Lisu. John Lisu amekuwa akihudumia watu wengi. John Lisu amekuwa nyimbo zake zikitumika makanisani, nyimbo zake zimekuwa zikitumika maeneo mbalimbali katika kuponya mioyo ya watu, katika kuhudumia mioyo ya watu, lakini katika kufikia wale ambao hawajafikiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa mdau ukasema unataka kutoa sadaka yako. Ukienda pia kwenye hiyo Tukio kuna sehemu imeandikwa donate, unaweza ukadonate mchango wako pale, lakini pia unaweza ukapiga simu 0767 86 90 90. Hii namba itakupa maelekezo jinsi gani unaweza ukachangia. Natamani wadau wengi mje tufanye ibada siku hiyo ya tarehe 27, lakini pia ushiriki katika kuchangia huduma hii ili iende mbali zaidi.
Wakati sahihi, Mungu ana wakati sahihi. Huu ni wakati sahihi sana wa utukufu wa mwisho. Ndio maana nimeamua kuifanya tena Oktoba huko tunapomalizia mwaka, ili kwamba tumalize mwaka na nguvu ya Mungu. Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Tunatamani kumwona Mungu kwa upya, tunatamani kumwona Mungu kwa utukufu wake mkuu tunapomalizia huu mwaka. Kwa hiyo ndio hasa, hakuna maana nyingine, maana ni hiyo tu ya kwamba nimeamua kwa wakati sahihi wa Mungu kufanya event.